Na mtazamaji, kwa mara nyingine nakukaribisha sana katika YouTube channel ambapo ni hapa tu tunapoangazia habari za kila aina. Mtazamaji, tunaangazia masuala yanayohusu familia, tunaangalia masuala yanayohusu kiroho chetu. Na nakumbuka sana wiki jana pale tuliangazia masuala ya maombi katika video iliyofuata baada ya hii. Na kwa leo mtazamaji wangu, nataka tuende tuangalie jinsi ya kuweza kuishi katika maisha ya kiroho, kukaa kiroho. Tunapozungumzia kuishi kiroho tunazungumzia nini mtazamaji? Kitu cha kwanza tunafaa tuelewe kwanza, mwanadamu anaishi katika ulimwengu huu, na katika kuishi katika ulimwengu huu mtazamaji, ni kwamba kuna mambo kadha wa kadha anafaa apate kuyafahamu jinsi vile maisha yake na mzunguko wake wa maisha ulivyo. Kitu cha kwanza ni kwamba kuishi kiroho kuna maisha nini? Unaona tena, hizi ndo sababu ama mambo ambayo tunafaa tuweze kuyafahamu sisi kama Wakristo. Kwanza kabisa tunapozungumzia kuhusu maisha ya kiroho ni maisha ama ni maisha ambayo naweza sema kwamba ni maisha ambayo tunaishi ambao ni kinyume na haya ambayo tunaishi sasa hivi. Maanake kuna ulimwengu huu ambao tunaoishi, ulimwengu wa mwili na nyama. Tunafanya mambo yetu kila siku, tunaamka, tunakwenda kazini, tunafanya shughuli zetu za kila siku. Huu ni ulimwengu ambao ni wa mwili sasa tunaoona. Lakini pia kuna ulimwengu wa rohoni ambao tunaambiwa kwamba jinsi ama tunaenda kujifunza jinsi ya kuweza kuishi katika ulimwengu huu wa kiroho mtazamaji. Na tunapozungumzia kuhusu kuishi kiroho, tunafaa tufahamu kwamba hapa kuna mambo mawili. Nitakwenda haraka mtazamaji. Kitu cha kwanza tufahamu kwamba ulimwengu wa roho umegawanyika mara mbili. Kuna ulimwengu wa roho wa nuru na vile vile kuna ulimwengu wa roho wa giza. Ulimwengu wa roho wa nuru na vile vile ulimwengu wa roho wa giza. Hizi ni mambo ambayo yanaathiri maisha yetu ya sisi ama maisha yetu ya kila siku, mtazamaji, na lazima tuweze kufahamu jinsi gani ya kuweza kuishi katika ulimwengu unaofaa. Nimesema kwamba kando na ulimwengu huu wa mwili ambao tunaishi, ambao ni ulimwengu tunafanya shughuli zetu, tunaamuka, tunashughulika. Huu ni ulimwengu ambao hauna shida, hauna tatizo hata kidogo. Lakini maisha ambayo tunafaa tuweze kuweza kuyafahamu, kuweza kuyajua, kuweza kuyaishi hasa tutaishi kivipi ni maisha ya kirohoni. Na tumesema kwamba kuna ulimwengu wa roho wa nuru na vile vile kuna ulimwengu wa roho wa giza. Kwa hivyo tukizungumzia masuala haya mawili lazima tuweze kufafanua jinsi gani tutaweza kuishi katika ulimwengu gani sisi kama Wakristo ambao utaweza kutufaa. Na hasa ulimwengu wa roho, kama nilivyosema kwamba huo una control mwanadamu katika maisha ya kawaida. Hapa tuna maisha kwamba ulimwengu wa rohoni ambao huathiri ulimwengu wa mwili, yani wa macho na nyama. So kufaulu kwa mtu ama kutofaulu kwa mtu, kuishi maisha mazuri hapa duniani ama kuishi maisha ambayo si mazuri, kunategemea jinsi ulimwengu ama ni ulimwengu gani wa rohoni ambao unaoishi. Je, ni wa nuru ama ni wa giza? Kwa mfano, unaweza ona mtu pale amefaulu katika maisha, ukajiuliza inakuwaje, mbona huyu akawa jinsi alivyo amefaulu? Unaona? Lakini tunafaa tuelewe kwamba hata ulimwengu wa roho wa giza husaidia wanadamu kufaulu kikwake, kivyake. Lakini tukiangazia ulimwengu wa roho wa nuru ambao ni wa Mungu, sasa pia una control maisha ya mwanadamu, ambapo pia uko na baraka zake. Ushasikia kwamba mtu ameenda kwa shetani kuweza kwenda kuomba pesa. Unaona? Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye ako influenced na maisha yake yanakontroliwa na giza, ulimwengu wa giza ambao unamsaidia kuweza kufaulu. Kwa hivyo lazima tuweze kufahamu jinsi gani ama ni mtu amefaulu, je, amefaulu kivipi? Na wewe ukitaka kufaulu utafaulu kivipi, mtazamaji? So tumeelewana kufika hapo kwamba kuna ulimwengu mara mbili, wa giza na wa nuru, ambao ni wa rohoni sasa, na kando na huu ulimwengu wa mwili. Kwa hivyo mtazamaji, na nataka tuweze tuende kuangalia hasa sababu ambazo zinazochangia ulimwengu wa giza kuweza kumdhibiti mwanadamu hasa. Maana kitu ambao kwamba tunafaa tukontroliwe na ulimwengu wa roho, aidha wa giza ama wa nuru ambao ni wa Mungu, wa giza wa shetani ama wa nuru wa Mungu. Hii topic ni ngumu sana, lakini natumai kwamba utaweza kuelewa vizuri mtazamaji. Na sababu ambazo hasa zinachangia mtu kuweza kuishi katika ulimwengu wa roho wa giza ama kuweza kumdhibiti Unaona mtu amefaulu, mtu amejenga manyumba, mtu anaendelea kufaulu, lakini ukiangalia chimbuko lake si Mungu, ni maisha ya kiroho ya giza ambayo yanamtawala yule mtu. So sababu ni nyingi sana, tutaangalia tu baadhi yazo. Na kitu cha kwanza ni kwamba katika kuishi maisha ya ulimwengu wa roho wa giza kuna mazuri yake na vile pia kuna madhara yake, ambapo madhara ndio mengi, maanake utaurithi ulimwengu huu, lakini baadaye kifo cha milele ambapo itakuwa ni moto wa milele wa jehanamu. Lakini wakati unapocontrol ulimwengu wa nuru, wa roho wa nuru, bila shaka utaweza kuishi maisha mazuri ambayo ni wa Mungu huu, na hatimaye basi kutakuwa pale na uzima wa milele mtazamaji. Sababu nyingi sana zinazochangia mtu kuweza kuishi katika ulimwengu ama ulimwengu wa roho wa giza kumdhibiti. Kitu cha kwanza, kukaa katika vikundi vya watu waovu, kushiriki mazungumzo na watu waovu kama vile wasengenyaji, kupenda mizaha, kutopenda mambo ya Mungu, kushiriki uganga, kupenda ushirikina, mambo ya kifamilia, ya kiimla. Kuna mambo mengine ya kifamilia ambayo si mazuri kama makumbusho. Unapata kwamba mnaenda kukumbushana sijui watu waliofariki kitambo, mambo kama hayo yote yanakuweka katika nafasi ambayo basi ulimwengu wa roho wa giza kukutawala. Na ndio maana utasikia mtu akisema kwamba naombewa, naenda kanisani, lakini sipati kitu. Kumbe wewe huwezi jua kabisa katika maisha, kumbe kuna vitu ambavyo vinakucontrol wewe ambavyo unaishi. Kwa ufupi, unaona kwamba unaishi vizuri, lakini kumbe unaishi katika maisha ya mwili haya, lakini pia unaishi katika ulimwengu mwingine ambao ni wa nuru, I mean ulimwengu wa roho wa giza, ambao unapata kwamba mambo haya ndio ambayo yanachangia sana vitu kama hivyo kuweza kukuathiri wewe mtazamaji. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Wagalatia 5:16, kwa mfano ukisoma katika hicho kitabu cha Wagalatia 5:16 mtazamaji, kwa ufupi ni kuhusu tu kutotembea katika mwili. Tunaambiwa hivi katika Wagalatia 5:16, basi nendeni kwa roho, wala hamtatimiza matendo ya mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho na kushindana na mwili, kwa maana hizi zinapigana na hamwezi kufanya mnavyotaka. Lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria, kwa maana matunda ya mwili ni kama haya. Unaona sasa, uasherati, uchafu, ufisadi, ibada sanamu, uchawi, uadui, fitina na mambo mengi tu ambayo yanahusiana tu na uovu. Kwa hivyo haya yote yanakuchangia wewe ukiishi katika maisha haya, kupenda mizaha, kupenda maneno yasiyofaa, kupenda hongo, yani kwa ufupi uovu wote utachangia wewe kuweza kuishi katika ulimwengu wa mwili na pia ulimwengu wa roho wa giza. Unaona? Kwa hivyo haya mambo kwa mfano sasa ukiwa unaishi katika maisha kama haya, haya maisha yatakusaidia ama sio kusaidia, lakini yatachangia wewe kuweza kuishi katika ama chini ya huu ulimwengu wa giza. Yaani utapata kwamba mambo yako hayaendi vile yanavyofaa, yanaenda kinyume na Mungu, na mambo yakienda kinyume na Mungu, of course lazima utapata kwamba wewe kila saa utakuwa ni mtu wa kufeli, utaombewa, unashangaa unaombewa, lakini hakuna kitu unapata. Kwa sababu gani? Wewe uko chini ulimwengu wa roho wa giza. Unaona? Kwa hivyo basi nimesema kwamba kuna maisha mara mbili. Kuna ulimwengu wa roho wa nuru, lakini pia kuna ulimwengu wa roho wa nuru. Sasa tuangazie ulimwengu wa roho wa nuru ambao huu ni ule wa Mungu. Sasa tunafaa tuishi katika huu ulimwengu wa mwili, lakini pia tukontrol ulimwengu wa roho wa nuru ambao ni wa Mungu. Unaona? Kwa hivyo basi mtazamaji, lazima tuongozwe na Mungu, na tukiongozwa na ulimwengu wa nuru basi na vile vile Mungu, maisha yetu ya nje yatakuwa tu sawa kabisa. Hatutatishwa na adui, hatutapata hasara, hatutapata kufadhaika. Yaani kwa ufupi ni kwamba maisha yetu yatakuwa mazuri sana. Utapata mtu kwa mfano amefanikiwa katika maisha, familia yake ni njema, hashindwi na maadui. Jua tayari ni ulimwengu wa nuru ambao unafanya kazi. Manake hata ukiangalia katika maisha ya Ayubu, Mungu alimzingira Ayubu na ukuta wa moto mpaka shetani akawa anamuonea wivu. Sasa huyu ni mfano mzuri kwamba Ayubu alikuwa anaishi katika maisha ya mwili, lakini pia maisha ya rohoni ambayo ni ya nuru. Unaona tena. Kwa hivyo basi huu ndio ulimwengu unafaa utucontrol sisi tuweze kuishi katika maisha kama haya. Na kuweza kuishi katika maisha kama haya, ulimwengu wa nuru, wa roho wa nuru kuweza kukudhibiti ama kuweza kuwa katika maisha yako ni rahisi sana mtazamaji. Kitu cha kwanza ni kwamba ukiishi katika ni kinyume yale mambo tumeweza kuyasema pale juu, kupenda fitina, kupenda uongo, vitu kama hivyo vinavyofanana. So unapata kwamba vinachangia sana kuweza kuishi katika maisha ambayo ni ya nuru. Unaona? So ukisoma katika kitabu kwa mfano, kitabu cha Wakolosai 3:2, Biblia inasema hivi: yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo chini ya nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Maisha yako yakifichwa katika Kristo Mungu, bila shaka utakuwa mtu wa kufaulu, utakuwa mtu ambaye wewe hauko chini ya shetani, bali uko chini ya neema ya Mungu. Ukisoma katika Wathesalonike, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, chapter 5 verse 23 inasema kwamba Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa ninyi nafsi zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Unaona? Na ukisoma katika kitabu pia cha Waefeso 5, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili ya sadaka na dhabihu kwa Mungu kwa harufu ya manukato. So haya ni baadhi ya mambo ambayo tunafaa tuweze kuyazingatia. Ukipenda Mungu, bila shaka ulimwengu wa Mungu wa roho wa Mungu, ama ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho wa nuru ambao ni wa Mungu utakukontroli wewe. So kama nilivyosema, ni kinyume ya yale mambo tumeweza kusema pale juu. Kitu cha kingine mtazamaji ni kwamba ni kutotembea katika mwili. Ukisoma katika Wagalatia 5 mstari wa 16, tunaambiwa kwamba basi nendeni katika roho wala hamtatimiza matendo ya mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zinapingana, hamwezi kufanya mnavyotaka. Lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Kwa maana matunda mwili ni haya, ambayo ni usherati, uchafu. Sasa haya usherati, uchafu, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, mambo kama haya tu. Kwa hivyo haya tukiepuka, tunachochea ulimwengu wa roho wa nuru kukutawala wewe. Mungu akikutawala wewe ama nuru ikikutawala, matunda yake ni gani? Unayajua tayari, of course. Na hayo ni mambo ambayo tuweze kuyafahamu mtazamaji. Na vile vile kuna kitu kingine ambacho mtazamaji nafaa tuweze kukiangalia. Ukitaka Mungu aweze kutendea ama aweze kuenenda katika nuru, ni kujiepusha kujiingiza katika mambo yataweza kukuingiza katika majaribu. Unaona? Na ukijiepusha katika kuingia katika, maana yake mambo mengine unasema kwamba mimi nimeokoka, hakuna kitu wanaweza nifanya. Lakini usiseme hivyo. Anything can happen. Shetani hujaribu mtu mahali popote pale. Kwa hivyo usiseme kwamba ati oh, mimi nimeokoka, kwa hivyo mimi siwezi jaribiwa ama siwezi fanya. Utajaribiwa na utaanguka. Kwa hivyo epuka mahali ambapo unaona kwamba hapa patakuingiza katika majaribu. Unaona? So ukisoma katika kitabu cha Yakobo chapter 11 verse 13 to 15, nenda haraka kwa sababu ya muda mtazamaji. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi jaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kwa hivyo mambo hayo, kwenda katika vikao ambavyo unajua kabisa hapa utachafuliwa, kiroho chako itachafuliwa, wewe mwenyewe utanajisika na maneno, utaingia katika majaribu. Haya yatakuweka katika mahali ambapo yani kuingizwa katika hali ambayo si nzuri, na ukiingizwa katika hali ambayo si nzuri unajipata kwamba umekoseka, na ukoseka pale of course utakuwa umemuudhi Mungu. Kwa hivyo basi kuenenda katika roho, tuenende katika nuru, sio katika giza. Nimesema kwamba kuna ulimwengu wa roho wa mwili tunaoishi, kuna ulimwengu wa roho wa nuru, lakini pia kuna ulimwengu wa roho wa giza ambao pia unatawala watu wake. Ukiona mtu ako under affliction, mambo yake yanaenda hivi hivi, mambo yake hafanikiwi, nini nini, mashida, ma problem. Na ukimuuliza, ukisema kwamba mimi naenda kanisani, kumbe yeye kuna mambo ambayo anaishi maisha ambayo si ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hayo yanachangia huu ulimwengu wa nuru, I mean ulimwengu wa giza kuweza kumtawala yeye sasa. Lakini tukienenda kinyume vile tulivyoambiwa katika maandiko, bila shaka tutaishi katika nuru na Mungu ataweza kutubariki na Mungu ataweza kutusaidia mahali kila mahali tunapokuwa, mtazamaji. Kwa hivyo kwa leo hapa naomba, nimeenda haraka, naomba msamaha sana kwa sababu ya muda. Leo nimeenda haraka sana kwa sababu ya muda mtazamaji, lakini naomba unisamehe kwa sababu hilo. Lakini video inayofuata Nakuja kuangalia masuala mengine tu yanahusu kiroho chetu, na bila shaka mtazamaji, ni video ambao wengi wamekuwa kiitarajia sana, wengi wamekuwa wakisema kwamba ni ama wakinitaka niweze kuangazia sana swala hili la ulimwengu wa rohoni, mtazamaji. Na naomba tu kama wewe ni mpya katika hii video channel usisahau kusubscribe. Nenda hapo chini katika hiyo alama nyekundu pale uweze kugonga hiyo, alafu then utakuwa umesubscribe, alafu pia ugonge alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kuweza kupata video kila nitapokuwa nimeupload. Asante.